Kwa mujibu wa katiba yetu, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama. Hivyo katika nchi yenye kuongozwa na misingi ya sheria na kuheshimiana kati ya mhimili mmoja na mwingine, bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake inalazimika kusubiri. Narejea tena, bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake linalazimika kusubiri hadi hapo mahakama itakapotoa uamuzi wake kuhusu jambo hilo. Kama nilivyoeleza hapo juu, wabunge hao 19 walinitaarifu mapema tarehe 12 Mei 2022 kabla sijapokea taarifa yoyote rasmi kutoka Chadema kwamba wamekwenda mahakamani kwa ajili ya kulinda haki zao binafsi kama wanachama halali wa Chadema na wabunge, pamoja na kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya taifa ya uchaguzi sura namba 343 ambayo iliwafanya wao kuwa wabunge wa bunge hili. Waheshimiwa wabunge, lazima tufahamu maelezo haya yanatolewa kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia sheria tulizozitunga sisi kama bunge. Hivyo kwa kuzingatia misingi ya katiba niliyoieleza, ninalazimika kutotangaza kwamba nafasi za viti maalum 19 za Chadema ziko wazi hadi hapo mahakama itakapokamilisha kazi yake ya kutoa uamuzi. Waheshimiwa wabunge, hayo ndiyo maelezo yangu kuhusu jambo hili linaloendelea, na ikiwa kutakuwa na maswali yoyote, msemaji wa jambo hili kuhusu wabunge hawa ni Spika.